Zikiwa zimebaki siku chache kuanza kampeni kwa vyama mbalimbali na kunadi sera za vyama vyao kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa wabunge, Taasisi ya Sisi Tanzania inayoundwa na vijana wa kada mbalimbali imetoa tamko baada ya kikao chake cha kawaida jijini Mwanza. Mwenyekiti wa taasisi hiyo mkoa wa Mwanza, Emmanuel Mwagala, anaeleza wajibu wa vijana katika uchaguzi huu, huku afisa mradi wa taasisi hiyo akieleza namna ya kupata viongozi bora.
Sisi kutokana na kwamba jambo hili na katiba na kisheria, na tunajua kabisa kwamba viongozi tunaoenda kuwachagua, kwa mfano madiwani, ndio ambao watakaohusika katika kutengeneza zile halmashauri, katika kufanya maamuzi katika halmashauri.
Kesho ya vijana inajengwa kwa vijana kujitambua. Ndio maana moja kati ya malengo ya taasisi ya kwetu ni kuwafanya vijana kuwa wazalendo, vijana kupambana na fursa mbalimbali za kiuchumi, na ndicho tunachokifanya.
Baadhi ya wajumbe wa taasisi hiyo wanaona tija kwa vijana kutumia uchaguzi kupata viongozi bora.
Sisi Tanzania tunasema hivyo vitu havipaswi kufanyika kabisa, kwa sababu ni kinyume na utaratibu na kanuni zetu za uchaguzi na pia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo nitoe rai kwa wanachuo wote, wasomi wote wa mkoa wa Mwanza, tunapofika Oktoba basi tushiriki uchaguzi kwa sababu ni takwa na ni deni la kikatiba.
Kuendelea. Hivyo basi kwa sisi kama wanachuo, au unaweza pia kuwashauri wanachuo wenzangu au wasomi wenzangu kwamba tusicheze katika swala la uchaguzi. Katika sehemu ya kuweza kuwapata viongozi ni jambo jema zaidi. Pia na waombeni na nawasihi sana tuweze kushiriki katika zoezi zima la kuwapata.
Yaliyotekelezwa ni mengi sana, kwa hasa kwa upande wetu sisi vijana pamoja na wajasiriamali. Wajasiriamali sisi kwetu tumetekelezewa kwa mfano ule mpango wa serikali wa mikopo ya asilimia 10 za vijana na asilimia zimegawanyika katika asilimia 4 za vijana, asilimia 4 za kina mama pamoja na walemavu.
Kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi, kampeni kwa ajili ya kunadi sera za vyama mbalimbali kabla uchaguzi unatarajiwa kufanyika Agosti 28 mwaka huu.